Wengine, alafu itakuwa shida.
Elsewhere, former Deputy President Rigathi Gachagua has blasted President William Ruto, accusing him of introducing taxes that have affected Kenyans, especially those in employment. Opposition outfit who kicked off the Ukambani and Coast Tour Friday morning says Kenyan workers continue to struggle with the high cost of living and the low pay they are receiving. This as they maintain their campaign that they will ensure that President William Ruto is a one-term president.
Alafu tuna kijana ndawa ya mtu anaitwa Kijia wasalimie, sio?
Nendai mumanye umunthi muthenya ungi nikenda withie Kalonzo.
Tuko na Mheshimiwa Njeri wa Makuu huyo. Kwa hivyo
Hata kama unataka kusomea huyu kiongozi, huyu wako na PhD, alikuwa waziri, amefanya, alikuwa amekuwa vice president, ni kiongozi anaheshimika. Wewe unatuma mtu ya standard 6 ati akuja msomee. Ni madharau, si madharau? Sababu huyu jamaa ameharibu mambo ya payslip. Wafanyikazi wote wa public service na private sector amekatakata ile payslip, watu wote wamepata aibu. Serikali ambayo tunataka kuunda ni ya kurudisha heshima ya payslip. Hata hao polisi wako hapa ni watoto wetu, hata hao wanaumia. Hii polisi hii wako na shida, wakipeleka mabibi hospitali hakuna dawa, wamekatwa pesa, wanaumia. Sasa nyinyi polisi, tutachunga mambo yenu.
hivyo hii ni kitu ya maana, ndio itafungua uchumi wa Kenya. Mimi nilikuwa nikidhani kama tungechukua wakati ule na yule jamaa tulikuwa tunasaidiana naye, hata badala ya kuweka standard railway gauge, number one priority was dualling of Mombasa Nairobi highway, alafu inapita inaenda upande wa Malaba mpakani wa Uganda. Lakini hawa jamaa wanakimbizana na wizi wa pesa, ndio hawataki kuweka priority. Sisi tukichukua serikali na tunachukua priority number one ni Mombasa Nairobi highway.
Elsewhere, a section of members of the County Assembly of Embu have come out strongly to dismiss claims of an alleged plot to impeach Governor Cecily Mbarire. This follows rumors that a section of them from Mbeere South constituency have hatched a plan to impeach her of unauthorized establishment of the Governance Delivery Unit, GDU, leading to duplication of roles. The MCAs say no such motion exists or is being drafted, while accusing those spreading the rumors